Kwa sababu ya lile swali ulikuwa umeuliza kuwa nikufafanulie hichi kifungu cha Biblia, ile waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ni ya 10 kuanzia aya ya 16 na ya 17, ambayo ilikuwa yasema hivi: Je, kikombe cha baraka ambacho tunakibariki si ushirika katika damu ya Kristo? Mkate tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa kuwa wote twashiriki mkate mmoja. Sasa hapa ili lazima tujue maana ya hivi vitu. Alafu kitu cha kwanza nilikuwa nataka kukuambia hivi, Biblia liliandikwa, wale watu walioandika waliandika wakiwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu, yani wakiwa wameongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pia kila ufunuo wa Biblia mtu hafai kutoa kulingana na yeye mwenyewe, kama Biblia yenyewe inavyosema. Mtu afaa aeleze Biblia kulingana na maandiko yenyewe, kulingana na Roho Mtakatifu kupitia maandiko. Kwa hivyo sasa mtu hafai kutoa tafsiri yake mwenyewe ama kueleze vitu vyake mwenyewe, lazima hivyo vitu vilingane na Biblia. Kwa hivyo vile vitu ambavyo nilikuwa nataka kufunulia hapa, nilikuwa nataka kufunulia nikikuonyesha katika maandiko. Kwa hivyo nilikuwa naomba utafute, uchukue Biblia yako vizuri, kama una mahali pako pa kuandika na mahali ambapo umetulia usikize. Kwa hivyo huku wasikize, huku ukifungua tukifuatiliana hivyo ndo utaelewa vizuri. Lakini ukisikiza huku wafanya vitu vingine inaweza kuwa ngumu kuelewa. Sasa au utafute Biblia yako vizuri, nikisema tufungue mahali fulani, nawe pia wafanya nini? Wafungua. Ngoja nikuonyeshe hapo mahali ambapo Biblia hii imeandikwa kwa walioandika walikuwa wameongozwa na Roho Mtakatifu, na nikuonyeshe pale mahali ambapo wasema kuwa mtu hafai kutafsiri kulingana na yeye mwenyewe, kwa sababu watu wengi wanasoma Biblia wanatafsiri kulingana na vichwa vyao, akili zao, hali zao. Yaani kuna sababu zingine zingine ambazo wafanya watu kufanya nini? Kutafsiri Biblia tofauti na maandiko. Hapo mahali ambapo panaonyesha kuwa Biblia walioandika wameongozwa na Roho Mtakatifu ni kile kitabu cha Timotheo. Nenda kwa kitabu cha Timotheo. Sasa kitabu cha Timotheo wa pili. Ukishafika kitabu cha Timotheo wa pili, tuende kwa sura ya 3 aya ya 16. Mlango wa 3 mstari wa 16. Yasema hivi: kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao. Kile kitu nilikuwa nataka kuonyesha hapa ni kuwa kila andiko, kile kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kimevuviwa na Roho Mtakatifu. Na maana kuvuviwa hapa, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba ule mwanadamu, ule udongo alipoumba, akauvuvia, akaupulizia pumzi ya uhai. Sasa maana ya ile pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu huwa ni Roho Mtakatifu, kulingana na jicho la Agano Jipya. Nikikuthibitisha hiyo kuwa pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu, ukienda kwa Yohana 16, kitabu cha Yohana, fungua kitabu cha Yohana 16. Kwanza nitakuonyesha kuwa ile Biblia ile halikuandikwa na watu, wale watu walioandika walikuwa wameongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu hakuandika kulingana na akili zake, fikira zake na mawazo yake. Ndio nikianza kufafanulia, nitaka kufafanulia kulingana na haya haya maandiko. Nitakwambia twende mahali fulani soma, ndio upate maana ya kikombe hicho, kikombe cha divai na huo mkate. Sawa sawa. Kwa hivyo Yohana 20, Yohana sura ya 20 aya ya 22 yasema hivi. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 20 Aya ya 22 yasema hivi: naye alipokwisha kusema haya, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu alipowavuvia wale wanafunzi wake, wakapokea Roho Mtakatifu. Na hichi kitabu tumeambiwa kulingana na Timotheo wa pili sura ya 3 kuwa kila andiko limevuviwa. Nasikia? Kila andiko limefanya nini? Limevuviwa na Mungu. Kwa hivyo venye Yesu alivuvia wanafunzi wake wakapata Roho Mtakatifu, pia hili Biblia hili, haya maandiko yako hapa yamevuviwa na Mungu. Kwa hivyo haya maandiko yako hai, ni maandiko hai, yani yako na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ili usome uweze kuelewa, kwanza yafaa uwe na Roho Mtakatifu, umpate huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo ambaye aliandika haya maandiko kupitia wanadamu, ndio uweze kuelewa. Na kama mtu yoyote yafafanua, nisifafanue nikitoa mfano na vitu vingine ama akili zangu, yafaa nifafanue nikikuonyesha kupitia haya haya maandiko, hili hili Biblia. Sasa nikikuonyesha hiyo ni kuthibitisha kuwa mtu hafai kutafsiri kulingana na yeye mwenyewe. Nenda katika kitabu cha Petero, ule waraka wa Petero, kitabu cha Petero ambacho ni Petero wa kwanza, kitabu cha Petero wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Petero, kwa waraka wa kwanza wa Petero. Hichi ni kitabu ambacho hii ni barua, waraka huwa ni barua ambao Petero alikuwa yuwaandikia watu. Sasa nenda kwa waraka wa kwanza wa Petero. Pole, nenda kwa waraka wa pili wa Petero. Iko waraka wa pili wa Petero. Sasa kitabu cha Petero kwa huku upande wa mwisho mwisho wa Biblia, ni Agano Jipya, upande huko mwisho mwisho, kama unaenda mwisho mwisho wa Biblia ndo waraka wa pili wa Petero. Sasa tukisoma, nisisome mahali parefu, lakini acha nisome tu kuanzia aya sura ya kwanza ya hicho kitabu, aya ni ya 19. Fungu hapo, sura ya kwanza aya ya 19, yaani mlango wa kwanza kifungu cha 19, yasema hivi, tusome sote ndio unielewe. Nasi tunalo pia neno la hakika zaidi la unabii, ambalo mutafanya vyema mukiliangalia kwa bidii, kama vile nuru inayong'aa gizani, hadi kupambazuke na nyota ya asubuhi itokee mioyoni mwenu. Yaani hili Biblia ni neno la unabii. Wakimaanisha neno la unabii maanisha nini? Ni neno ambalo liko na Roho Mtakatifu, ndio ambao ni neno la unabii. Kwa hivyo mtu nabii yoyote akiwa yukwambia kitu kuwa kesho itafanyika hivi na hivi na hivi, ikiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu ndio neno la unabii. Lakini ikiwa ataongea kitu ambacho ameongea na akili zake ama ameangalia shida yako nini, ndio akaanza kusema, akaanza kukwambia. Kwa mfano natoa wanawake wengi ambao wamefikisha miaka huwa wanatamani kuolewa. Kwa hivyo ukianza kumwambia katika jina la Yesu utapata bwana, umeongea kulingana na unajua kuwa hicho ndio kitu anachotamani. Si eti Roho Mtakatifu amekwambia. Inawezekana kuwa Roho Mtakatifu amekwambia umwambie hivyo, na inawezekana kuwa wewe umemsoma ukaona huyu mtu yuataka hivi. Kwa hivyo ukatoa unabii kulingana na akili zako na vile ulivyomsoma yule mtu. Nikiendelea aya ya 18 yasema hivi, aya ya 20, samahani, tuko pale pale, turudi pale pale kwa Petero, waraka wa pili wa Petero, kile kitabu cha pili cha Petero, barua ya pili wa Petero alikuwa ameandikia watu katika hiyo sura ya kwanza aya ya 20. Awali ya yote yawapasa mujue kwamba hakuna unabii katika maandiko. Yaani hakuna kitu chochote kilichoandikwa katika hii Biblia. Sikia, uliotafsiriwa kama alivyopenda nabii mwenyewe. Kwa hivyo yule mtu wakati akiandika hakuandika kama hichi kitabu cha waraka wa Paulo. Huu Paulo alipoandika hichi kitabu hakuandika kama vile alikuwa anataka yeye, kulingana vile anavyotaka yeye. Aliandika kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyomuongoza. Vitabu vyote vya Biblia na watu wote walioandika hawakuandika vile walivyokuwa wataka wao, walioandika kulingana vile walivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa ukiwa watafsiri sasa, unasikia? Hufai kutafsiri kulingana na vile nataka mimi, eti nikuelezee maana hii kikombe na mwili kulingana vile na mkate kulingana na vile nataka mimi. Yafaa nikuelezee kulingana na vile Roho Mtakatifu alivyokuwa anamaanisha wakati akiongea. Kwa kama hiyo umeuliza ni waraka wa kwanza wa Korintho. Hiyo waraka wa kwanza wa Korintho imeandikwa na Paulo. Kwa hivyo Paulo wakati akiandika hiyo barua alikuwa Roho Mtakatifu amuongoza. Kwa hivyo sasa unapofaa mimi ninapokuelezea nikuelezee kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyoeleza kupitia katika hayo maandiko. Ndio maana hii ya pili sema nini? Awali hii ya aya 20 sema nini? Awali ya yote yawapasa mjue kwamba hakuna unabii katika maandiko uliotafsiriwa kama alivyopenda nabii mwenyewe. Ikiendelea 21 sema nini? Kwa maana unabii haukuja kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa hivyo hakutaka yeye Paulo vile alivyoandika kuwa kikombe na mkate, si yeye aliandika hivyo kwa kutaka, ni Roho Mtakatifu ndo alimuongoza kwa kutaka. Kwa hivyo kamwe, kwa maana unabii haukuja kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu. Sasa hapa tunaweza sema, kwa sababu tunataka kuangalia ule maana katika kitabu cha waraka ule wa Korintho, wa Korintho ile sura ya 10 aya ya 16 na 17 ambao ni Paulo. Kwa hivyo tunaweza sema hivi ndio uelewe hapa mahali kuwa awali ya yote yawapasa mjue kwamba hakuna unabii katika maandiko, hakuna unabii katika Biblia uliotafsiriwa kama alivyopenda nabii mwenyewe kamwe, kwa maana unabii haukuja kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa hivyo Paulo hakuandika kulingana vile alivyotaka yeye alipoandika kikombe na mkate. Sawa sawa. Bali watu walinena. Mmoja wao ni Paulo huyu ambaye tunataka kufafanua hicho kifungu cha Biblia. Kwa hivyo Paulo, bali watu walinena. Kwa hivyo Paulo alinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa kwa hivyo pia mimi nataka nikuelezee ninapokufafanulia hichi kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 16 na 17. Nataka pia hivyo hivyo nisiwe nafafanua kulingana na akili zangu. Sawa sawa. Hivyo basi itabidi tudhibitishe kupitia nini? Kupitia Biblia hili hili linatoa maana gani? Sasa swali lako ilikuwa ni kuhusu kikombe ni nini, na wacha tusome hicho kifungu cha sema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 16. Je, kikombe cha baraka ambacho tunakibariki, na ufungue tusome sote ndo twende pamoja pamoja. Sawa sawa. Je, kikombe cha baraka ambacho tunakibariki si ushirika katika damu ya Kristo? Mkate tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa kuwa wote twashiriki mkate mmoja. Sasa kitu muhimu hapa tutajue maana ya kikombe na mkate. Wakati huu ilikuwa ni kikombe cha divai. Sawa sawa, tutakujua sasa hichi kikombe ambacho ndani yake huwa kina divai. Sasa divai ni mvinyo, aina ya mvinyo ambao umetengenezwa na zabibu. Sawa sawa, kule Israeli huu mvinyo umetengenezwa na zabibu, ndio kitambo ulikuwa unatumiwa. Sawa sawa. Kwa hivyo ni kikombe cha divai, tujue maana yake. Pili, mkate. Maana ya mkate. Sasa Ili tujue hii maana, sitaki niongee kulingana na vile mimi kutoka kwa kichwa changu. Sasa nataka uende ukafungua kitabu cha Mathayo 26 aya 26. Mathayo sura 26 aya ya 26. Fungua mpaka hapo ndio ninaposoma, tusome sote tuelewe maana sote kwa pamoja, si ndio? Sasa Mathayo aya 26, sura 26 aya 26. Mathayo kifungu cha 26 aya, kama umefika hapo nitaanza kusoma. Hapa ndo itatupatia maana ya kikombe, na kile kikombe ilikuwa ni cha divai, maana yake ni nini? Na mkate. Sasa tuanze maana gani? Maana ya mkate kulingana na hapa kitabu cha Mathayo vile ambavyo ameandika. Haya, walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu. Umeelewa? Kwa hivyo Yesu alikuwa yuwapa wale mkate, lakini akawaambia huu ni mwili wangu. Kwa hivyo kile kitu ambacho nilikuwa nataka kukuambia ni hivi, mkate ni mfano wa mwili wa Yesu. Sasa venye Yesu alivyokuwa anawapa mkate wale, kwa hivyo wale walivyokuwa wanapokea ule mkate ni venye sasa wewe, sisi saa hizi wasikia, kwa sababu ulikuwa ni mfano wa mwili wa Yesu Kristo. Sasa ni venye sisi tunampokea Yesu Kristo maishani mwetu. Kwa ufupi, lugha fupi ni hivi, kuokoka, kumpokea Yesu Kristo. Sasa ndio hiyo tunasema tunampokea Yesu Kristo kwa sababu mkate ni mwili wake. Kwa hivyo ni venye sisi sahihi, kwa lugha ya sahihi tunaweza sema Yesu alijitoa akajipatia yeye sisi. Kwa hivyo ule mwili wake ndio hivyo. Sasa yafaa ujue mwili wa Yesu aliutoa wapi, ni wapi alipotoa. Kitu kingine nilikuwa nataka nikuelezee ndio uelewe maana ya mwili ni nini. Sasa kama wewe si waitwa Esha, sasa hii mtu atasema wewe ni Esha, si ndio? Lakini utakapokufa watasema huu ni mwili wa Esha. Kwa hivyo kuna tofauti ya Esha na mwili wa Esha. Esha ni akiwa yuko hai, lakini roho yake ikitoka, ule mwili utakaobaki hapa duniani, ule mwili ambao tunauzika, tunasema huu ni mwili wa Esha. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anasema huu, twaeni huu mkate, twaeni mle huu mkate ndiyo mwili wangu. Kwa hivyo ulikuwa ule mkate ni mfano wa mwili wa Yesu, na mwili yamaanisha kuwa amekufa. Kwa hivyo Yesu alikuwa amaanisha nini? Mimi nitakapokufa pale msalabani, sasa nitakuwa nimejitoa kwa ajili yenu. Sasa nimejitoa kwa ajili ya dhambi zenu, nimekufa kwa ajili ya dhambi zenu. Kwa hivyo sasa ndio maana pale, yani mimi nakubali kufa, wasikia, kwa sababu ya nini? Ya dhambi zenu. Nimejitoa huu mwili wangu, wasikia, kwa sababu mwili ni huu mwanadamu akiwa hana roho, huu ndo tutabaki ni mwili. Kama vile kwa mfano, nikutolea mfano mwingine, kulikuwa na Rais John Pombe Magufuli, na kutolea mfano mingi ndo ili uelewe. Wakati alipokufa hawakusema, walipokuwa wanazungushwa Tanzania nzima kupewa heshima ya mwisho, hawakusema eti huyu tunamzungusha John Pombe Magufuli. Walisema mwili wa John Pombe Magufuli umezungushwa Tanzania, mwili wa John Pombe leo uko Dar es Salaam, mwili wa John Pombe leo uko mkoa fulani, mwili wa John Pombe Magufuli leo. Kwa hivyo mwili wa John Pombe Magufuli yamaanisha ni maiti, ankufa, si John Pombe. John Pombe mwenyewe alitoka, roho yake ilitoka. Kwa hivyo ule uliobaki ni mwili wake. Sasa Yesu aliposema twaeni huu ni mwili wangu, yamaanisha nini? Hapa Yesu atuonyesha picha ya kuwa ashakufa msalabani. Yaani pale msalabani ndo alipojitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo tumeona mkate ni mwili, wa Yesu Kristo. Kwa ufupi, andika mkate alafu uweke mshale kuonyesha mkate ni sawasawa na mwili wa Yesu Kristo. Sawa sawa. Twende kitu cha pili, kikombe, na hicho kikombe ilikuwa ni cha divai. Haya, tuendelee aya hiyo hiyo ya hapo hapo Mathayo 26:27 sasa. Kisha akachukua kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote. Nyweni nyote ni ufupisho wa neno la Kiswahili kusema kunyweni nyote. Sasa ukifupisha ndio unapata nyweni nyote. Sawa sawa, hii nyweni ni kumefupishwa kunyweni. Sawa sawa, ndio ibaki nini? Nyweni nyote katika kikombe hiki. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Kwa hivyo wale watu walipokuwa, wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamenyoshewa kile kikombe cha divai, kile kikombe kilikuwa na divai ambayo imetengenezwa na mizabibu. Ilikuwa ni, tuseme, tuweza sema kwa lugha sahihi ni juice. Sawa sawa, iliyotengenezwa kutoka matunda ya mzabibu. Walipokuwa Yesu amewapa, alivyokuwa Yesu anawapa, Yesu akawaambia hii ni damu yangu ya agano. Hakusema kuwa hii ni juisi kunyweni, hii ni mvinyo divai kunyweni, lakini inafanana na damu yangu. Alisema hii ni damu yangu. Kwa hivyo kumaanisha yeye alipokuwa anatoa kile kikombe cha divai, kikombe cha divai ni mfano wa damu yake, kwa sababu ile kikombe kilikuwa kina divai ni mfano wa damu yake. Sasa akasema hii ni damu yangu. Kwa hivyo weka kikombe upande mmoja, andika kikombe, alafu weka sawa sawa, weka mshale, alama ya mshale, alafu hapo andike nini? Damu ya Yesu. Kwa hivyo Biblia inaposema kikombe cha divai, ndio Yesu alipokuwa anawapa, hakuwapa watu wa makanisa yaanze kugawa kufanya meza ya Bwana venye anavyofanya saa hizi. Sawa sawa, hiyo ndio inafanya mpaka pale Yesu aliposema nifanyeni hivi kwa kunikumbuka. Hakumaanisha pia makanisa tuende tukigawanya mikate na divai, wengine mikate na divai, wengine mikate na juisi, wengine wanagawanya mpaka biskuti na juisi, yote wanafanya wakisema ni meza ya Bwana, ni meza ya Bwana. Yesu aliposema kuwa fanyeni hivi kwa kunikumbuka, alikuwa amaanisha nini? Mwili wake aliutoa pale msalabani alipokufa. Damu yake ilimwagika pale msalabani alipokufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo wanasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, alikuwa fanya nini? Tuwe twakumbuka ya kuwa Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi ya zangu. Nakumbuka Yesu, niwe nakumbuka kila wakati Yesu alikuja hapa duniani, akafa pale msalabani, akateswa, akasulubiwa, akafa kwa sababu ya damu yangu. Alijitoa, akajipeana, hakushindana, hakukataa, alijitoa mwenyewe akafa kwa sababu ya dhambi zangu. Sasa hivyo ndo afaa ujue kuwa hiyo ndo kitu afaa tukumbuke. Kwa hivyo huo mstari wa nini wa waraka wa Korinto hiyo 10 aya ya 10 sura ya 16 na 17 ile ulikuwa umeuliza, tujue tu kwanza, yafaa ujue hivi mwili yawakilisha mkate yawakilisha mwili wa kifo cha Yesu pale msalabani. Kikombe cha divai chawakilisha nini? Kifo cha Yesu pale msalabani. Sawa sawa. Sasa tukirudi pale pale kwa Wakorintho, nadhani sasa umeona maana. Sikueleza maana ya kikombe na mkate kulingana na kutoka kwa kichwa changu, nimekuambia uende katika Ufunuo, Mathayo, kitabu cha Mathayo, samahani, kitabu cha Mathayo sura 26 aya ya 26, tukasoma sisi wenyewe tukaona, wewe mwenyewe soma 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 kabisa uone. Walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega, Akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu. Biblia yako unajua yasema sawa sawa na hivi ninavyosema mimi. Twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu. Kwa hivyo kile mkate ilikuwa ni mfano wa mwili, na neno mwili nimekuonyesha. Mtu akiwa hajakufa, wasikia, hatusemi mwili wa fulani, lakini akifa ndo ule ambao tunataka kuuzika, tunasema ni mwili wa fulani. Mwili wa marehemu utatolewa mochari, mwili wa marehemu utapelekwa kanisani kwa ibada ya maombi, alafu mwili wa marehemu utapelekwa makaburini, tukamlaze, tukampatie, tukamlaze mahali kabisa kabisa, tukamzike, tukauzike ule mwili. Hivyo ndo watu wanasema. Kwa hivyo Yesu alikuwa hapa amaanisha nini? Mkate, mwili ni nini? Afaa ushike hivyo tu. Mwili ni mfano, ni mfano, mkate ni mfano wa mwili wa Yesu aliyoutoa pale msalabani kwa kukufa pale msalabani, kwa kifo chake pale msalabani. Ndio nini? Ndio mkate alivyojitoa. Divai tukasoma tena na tuarudia ndo uelewe. Kisha akachukua, tusome sote ndo isiwe nisikuache. Kisha akachukua kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika kikombe hiki, hii ndiyo damu yangu ya agano. Kwa hivyo hicho kikombe ni mfano wa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya dhambi zako, na kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Tuko pamoja. Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuelezea ni hivi, ule mkate Yesu hakuchukua ule mkate akaukatakata vipande vipande alafu akawaganya vipande vipande kila mtu chake. Yesu alichukua mkate mzima akamega kipande chake, akampa mwingine, mwingine akamega kipande chake, mwingine akampa mwingine, mwingine akamega kipande chake, akapeana. Hivyo hivyo kikazunguka kwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo unapewa ule mkate mzima, unamega kipande chako. Mwingine anachukua ule mkate, unampatia ule mkate mzima naye anaumega kipande chake. Hivyo hivyo. Na katika pia kikombe kile cha divai, vile alivyofanya, hakupatia kila mtu kikombe chake. Sawa sawa, venye sasa makanisani tuna makanisa mengine tunafanya, tuna vijikombe vidogo vidogo, kila mtu yapewa chake. Sawa sawa, Yesu alichofanya kuwa kile kikombe kimoja hicho hicho ndo alichokunywa yeye, na hicho hicho ndo alipatia kila mwanafunzi wake anywe, na hicho hicho kilizunguka. Kwa hivyo kumaanisha nini? Sisi sote, sisi wanadamu wote, kile kitu ambacho tunafaa tumwamini nani? Yesu peke yake. Kwa sababu yeye tuamini kuwa alikufa pale msalabani. Tusiamini vitu vingine, miungu mingine, mbinu zingine. Ukitaka kuingia mbinguni fanya hivi, ukitaka kuingia mbinguni fanya vile. Kama wale ndugu zetu, ukitaka kuingia mbinguni wanajenga, wengine wajenga misikiti, wengine wachimbua visima, wasaidia watu. Yaani waona kufanya matendo mazuri, lakini ukweli ni kuwa hata hao matendo mazuri ukiyafanya ni kutaka kuingia mbinguni kwa mlango wa nyuma, ama kwa kuruka kwa juu, ama kwa dirishani. Ule ukweli ni sote lazima tumwamini Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia ya pekee. Ndio maana yeye mwenyewe akwambia ni mimi ndimi njia ya ukweli na uzima. Mtu akitaka kwenda kwa Baba lazima afanye nini? Apitie kwa yeye. Kwa hivyo amwamini yeye. Kwa hivyo sote, ndio maana sasa tukirudi twende rudi kule kule nyuma tena kwa Wakorintho, kwa kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza aya 10, pale uliponiuliza hilo swali. Na sawa, rudi hapo kabisa, fungua mpaka hapo. Polepole twende pamoja. Nenda hiyo Wakorintho wa kwanza aya ya 10, sura ya 10 samahani, mpaka aya ya 16 na 17 ndo nikuonyeshe. Je, kikombe cha baraka ambacho ni kile kikombe cha divai ambacho Yesu aliwapatia wanafunzi wake, kufikia saa hizi sisi ndo wanafunzi wa Yesu. Sawa sawa, sisi ambao tumemwamini Yesu, tumempokea Yesu, sisi ambao tunajiita Wakristo.
Sisi ndio wanafunzi wa Yesu, kwa sababu mwanafunzi nani? Ni mtu anayesoma kutoka kwa mwalimu wake. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi nasi venye tunaishi, venye Yesu aliishi, tunafaa kufanya venye Yesu alifanya. Yaani twamfuata Kristo, twamtii Kristo, twamwabudu Kristo, Yesu Kristo. Sasa yeye ndio mwalimu wetu, kwa hivyo sisi ni wanafunzi wake. Kwa hivyo je, kikombe cha baraka ambacho tunabariki si ushirika katika damu ya Kristo? Nilikuwa nataka kueleza kitu nyingine, maana neno ushirika. Ushirika, mfano ukiwa mimi na wewe tuko na ushirika katika biashara, inamaanisha mimi na wewe tuko pamoja, sawa sawa, katika kufanya jambo fulani. Sasa yeye hapa yasema hivi, je, kikombe cha baraka ambacho tunakibariki si ushirika katika damu ya Kristo? Inamaanisha nini? Sisi nasikia kupitia kile kifo chake pale msalabani alipomwaga ile damu sawa sawa, tulikuwa pamoja na yeye. Kwa sababu hivi nataka kukuelezea, Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa alikufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi yangu. Kwa hivyo ile mimi nilikuwa pale kwa imani, kwa njia ya imani nikimwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Na maanisha hivi, nimekubali kuwa Yesu wakati alipokuwa pale msalabani, alikuwa pale msalabani kwa niaba yangu mimi. Kwa hivyo ni mimi nilikuwa pale, lakini yeye alikuwa pale kwa niaba yangu mimi. Yaani mimi nilikuwa nafaa niwe pale, lakini yeye ananisimamia mimi. Kwa hivyo yeye ni mimi nilikuwa hapo na yeye. Sawa sawa. Nilikuwa hapo na yeye, tulikuwa sote. Ndio maana tukiambiwa kwa imani, nikimwamini Yesu Kristo, naamini kuwa yeye alipokufa msalabani, mimi pia nimekufa msalabani. Nitakufungulia hicho kitabu ambacho kinafafanua huu mstari, ndio utaelewa. Haya, kitu cha pili, kwa hivyo ushirika, nataka ujue ni neno kuwa pamoja. Kwa hivyo wanaposema tunabariki, si ushirika na damu ya Yesu Kristo, yani tumeungana na damu, tulikuwa pamoja na yeye wakati alipokufa msalabani. Ndio maana tunasema nini? Tumeoshwa na damu ya kondoo. Unapookoka kumpokea Yesu Kristo, unasema nini? Nimenunuliwa na damu. Yani kupitia ile damu, kila kitu ni ile damu pale msalabani ndo ambayo imefanya nini? Imeweza kufanya nini? Imeweza tumeungana nayo. Yani tulikuwa pale alipokufa na sisi tulikufa sote na yeye. Yani dhambi zetu zilikufa alipozikwa, dhambi zetu, wasikia, tunazizika tabia fulani, yani baada ya kuokoka tunaziacha. Sasa kule kuacha hizo tabia, kwa sababu sahihi unaongozwa na Roho Mtakatifu, umempokea Yesu Kristo, umekuwa kiumbe kipya, unaishi tofauti na venye ulikuwa unaishi kitambo. Hivyo basi yamaanisha nini sasa? Yamaanisha ya kuwa sasa tulikuwa pamoja na yeye Yesu aliposulubiwa, ni dhambi zetu zilikuwa zimesulubiwa. Alipozikwa, nielewe sana, alipozikwa tabia fulani, dhambi zetu zimezikwa. Alipofufuka, kwa sababu Yesu alifufuliwa na Roho Mtakatifu kulingana na maandiko, yamaanisha nini? Sisi sasa tumekuwa nini? Tunaishi maisha mapya, maisha tofauti. Kama ulikuwa ni mwasherati, sasa si mwasherati tena. Kama ulikuwa ni mlevi, sasa wewe si mlevi tena. Kama ulikuwa ni mwizi, sasa wewe si mwizi tena. Yaani waishi maisha mapya. Kwa hivyo inamaanisha nini? Dhambi zako zilisulubiwa pale msalabani na Yesu, zikazikwa na Yesu alipofufuka baada ya siku tatu, na wewe sasa unaishi maisha mapya kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo. Haya, nilikuwa tukiendelea tena hapo, yasema nini? Mkate tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo. Haya, mkate tuumegao si ushirika wa mwili. Nimekwambia mkate nini? Ni venye Yesu alipokufa pale, alipotoa mwili wake pale. Kwa hivyo mnapookoka na kuamini kuwa Yesu alikufa pale msalabani, maana hapa ni ile ile tu bado ya kuwa tulikuwa pamoja na yeye pale msalabani. Mwili wangu pia, mwili ule wa dhambi, yule odhi wa dhambi alisulubiwa na Yesu pale msalabani. Ukiwa umempokea Yesu Kristo kwa imani, huwa tunaamini hivi katika ulimwengu wa kiroho, inamaanisha ya kuwa umekubali kuwa wewe Esha, yule Esha wa dhambi, yule Esha alikuwa anaishi maisha ya dhambi, amesulubiwa na Yesu. Yule Esha alikuwa anaishi maisha ya dhambi, Amezikwa na Yesu. Yule Esha alikuwa ameishi maisha ya dhambi, kwa sababu ukizikwa huo ukiingia ndani ya udongo si unaoza, sasa zile zinaharibika yani. Kwa hivyo akafufuka Yesu akiwa na mwili mpya. Kwa hivyo inamaanisha nini? Kuwa ile Esha alikuwa dhambi amebadilika sasa. Ndio pale watu waanze kusema nini? Si ati wewe ujigambe useme mimi siku hizi nimeokoka, mimi siku hizi nimeokoka, mimi siku hizi sifanyi hivi, mimi siku hizi sifanyi vile. Yaani ifike mahali watu wakikuangalia waanze kusema huyu siku hizi amebadilika. Ni huyu yule alikuwa mwizi mwizi, ni huyu yule alikuwa mlevi mlevi. Kweli. Yaani siku hizi ameacha, yaani amekuwa mtu mwingine, ndio tuita mtu mwingine, ndio kufufuka sasa na Yesu. Sasa umeelewa, kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulie wengi tu mwili mmoja. Wasikia, mkate ni mmoja, maana nini? Mwili Yesu ni mmoja na sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Sasa sisi tulipookoka, wewe, mimi na mwingine, wote tunamwamini Yesu Kristo, tumekuwa kitu kimoja. Kwa sababu gani? Sote imani yetu iko kwa mtu mmoja, tabia zetu ni mmoja, ni watakatifu kiaina moja. Kuongea kwa watu ambao wameokoka ni aina moja. Watu ambao wameokoka lafaa wa maneno yao yatoe mambo matakatifu, mawazo yao mawazo mazuri, pia matendo yao matendo mazuri. Sasa kila kitu chao kinakuwa, tunakuwa na tabia moja. Tabia moja ambayo ni gani? Ile ya Yesu Kristo. Tunaishi kulingana na, kwa sababu sote tuongozwa na ili Biblia ya Yesu Kristo, twamfuata Yesu Kristo. Kwa hivyo afaa tusitofautiane katika matendo, maneno na nini. Ndio pale tunaambiwa nini? Sisi tulikuwa wengi tu mwili mmoja, kwa kuwa wote twashiriki mkate mmoja. Kwa sababu sote twashiriki mkate mmoja. Na usisahau nilikuwa nikwambia mkate ni mwili wa Yesu uliofanywa nini? Uliotolewa, yani mkate ni mfano wa mwili wa Yesu aliyoutoa pale msalabani akafa kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa ikiwa sote tulikuwa pamoja pale, dhambi zetu zimesulubiwa pale na Yesu, sote dhambi zetu dhambi zetu zilizikwa na Yesu, sote dhambi zetu zilioza, akafufuka. Wasikia, akafufuka tukawa na kiumbe kipya, na sisi tukawa watu wapya na mienendo mapya. Lazima sote tukuwa moja, hatufanyi vile tulikuwa tukifanya kitambo. Sasa ngoja sasa nikuonyeshe yule mstari ambao nilikuwa nakwambia, ule wa kusema kuwa tulikufa na Yesu tukazikwa na Yesu. Ndio hilo maana ya ushirika. Kwa hivyo kitabu likisema tunapo ule mkate tunaubariki, tuna ushirika na mwili, kile kikombe ni ushirika na damu. Yamaanisha hivi, nenda kwa Warumi, kitabu cha Warumi. Sasa kitabu cha Warumi kiko mbele hapo hapo, hicho kitabu tumetoka kusoma, fungua mbele. Sasa Warumi kitabu cha sura ya ngapi? Warumi sura ya 6. Warumi 6, tutaanza hapo hapo aya ya kwanza. Warumi 6:1. Fungua mpaka hapo ndo nianze kusoma na tusome pamoja ndo uelewe. Sawa. Warumi 6:1. Nitaanza kusoma nikiongozwa na Roho, si ndio? Haya, tuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? La hasha. Sisi tulioifia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi? Sikia lile neno lilotumia, sisi tulioifia dhambi. Nasikia venye Yesu aliifia dhambi, aliifia dhambi, yani alipigana dhambi mpaka kufa. Ndo sisi tulikuwa imani tumempokea Yesu Kristo, pia sisi tuliifia dhambi. Kwa hivyo tulikuwa pamoja alipokufa kwa sababu ya dhambi, na dhambi zenyewe ni dhambi zetu sisi, hata si zake. Yeye ameamua tu kuchukua nafasi yetu sisi, kwa hivyo anatuwakilisha. Kama nikitaka kuelezea vizuri uelewe, ukisikia mtu aitwa wakili, kwa mfano sasa nikutolee mfano ndo uelewe. Mfano rais amealikwa kwenda nchi fulani, wasikia, lakini yeye akawa hataki kwenda yeye, kwa hivyo akatuma mtu mwingine aende kwa niaba yake yeye. Kule itahesabiwa yeye ndo Amekuja, japokuwa si yeye, yeye ametumana mtu amwakilishe. Kwa hivyo Yesu Kristo pale msalabani alienda kwa niaba yetu sisi, anatuwakilisha sisi. Ndio maana pia sisi twahesabiwa kuwa tulikufa na yeye msalabani, tukazikwa na yeye. Ndio ile neno ushirika na kikombe. Ni inamaanisha nini? Tulikuwa, yeye alipomwaga ile damu, ni damu yetu ndio ilikuwa imemwagika. Tulikuwa na yeye pale, kwa hivyo damu yetu ndio ilimwagika pale msalabani. Yeye alipotoa mwili wake ukasulubiwa, ni sisi pia tumetoa mwili wetu ule wa dhambi uko pale umesulubiwa, kwa sababu yeye ameenda pale kwa niaba yetu sisi. Sawa sawa. Haya, nikiendelea sura ya aya hiyo hiyo ya tatu, aya ya tatu hapo hapo Warumi 6:3, au hamjui ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Unajua neno kubatizwa maana nini? Ni kuungana. Sawa, kuwa pamoja. Nitakuelezea maana hii ndio utofautishe venye makanisa tunavyotumia ile neno kubatiza. Hii mambo ya kunyunyiziana maji, wengine kutumbukizana ndani ya maji, sawa sawa. Lakini hiyo ya yote yamaanisha nini? Tunakuwa kitu kimoja. Ngoja nikuelezee kutokana na vile unavyoelewa ili uelewe hili neno. Ukichukua sponge, si ndio? Godoro, kipande cha godoro, alafu litumbukize ndani ya maji. Lile kipande cha godoro ukilitoa litakuwa, lile kipande cha godoro litakuwa liko ndani ya maji, si ndio? Sababu umelitumbukiza ndani ya maji. Alafu ukilitoa kile kipande cha godoro, ukilifinya hivi litatoa maji. Kwa hivyo pia ndani yake kuna nini? Kuna maji. Kwa hivyo nje ni maji, ndani ni maji. Kwa ufupi lile godoro na maji linakuwa kitu kimoja, kwa sababu ndani ya godoro kuna maji, nje ya godoro kuna maji. Sasa ndo neno kubatizwa. Kubatizwa ni neno la Kiyunani, sawa sawa, Kigreek, ambao yamaanisha nini? Kuzamishwa, kuzama. Wasikia? Sasa haya makanisa na mapasta wanatumia haya maneno haya ya Kiwaibrania kutuzengua, yani tunaona yani tunaona tofauti ama nini, lakini ukilitafsiri neno, ukilitafsiri kwa Kiswahili ni kuzamishwa ama kutumbukiza ama kutumbukia basi. Kwa hivyo tunapoomba sisi au hamjui ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu. Yani inamaanisha nini? Hamjui yetu sisi sote tulizama ndani ya Kristo. Sisi sote, yani kwa ufupi, tuko ndani ya Kristo. Sawa sawa. Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kwa hivyo kama tulizama ndani ya Kristo, yani tumekuwa kitu kimoja na Kristo. Kwa sababu ndani yetu ni Kristo, nje yetu ni Kristo. Kwa hivyo sisi na Kristo ni kitu kimoja. Tulibatizwa katika mauti yake. Yani yamaanisha nini? Tuliungana pia, tulikuwa pamoja katika ile mauti, tulikuwa ndani yake sisi. Tulikuwa ndani yake sisi. Sawa sawa. Yeye alipokufa sisi pia tulikuwa pale. Alipoteswa sisi tulikuwa pale. Alipozikwa sisi pia tuko hapo ndani yake. Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye. Wasikia? Tulizikwa pamoja naye. Sikiza. Hii yamaanisha nini? Ni yule mtu ambaye amekubali akamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Kwa hivyo ukiwa umemwamini Yesu, yamaanisha umekubali kuwa tuliteswa naye, ulikufa naye na ulizikwa naye. Ndio hapa yasema nini? Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye. Huwezi zikwa pamoja na mtu kama hujakufa na mtu. Kwa hivyo maanisha nini? Pale msalabani tulikufa na yeye, ndio tukazikwa na yeye kwa njia ya ubatizo katika mauti, kwa njia ya kuungana, kwa njia ya kuingia ndani yake, yani tulikuwa ndani yake katika mauti. Nasikia? Kwa hivyo tulikuwa pamoja katika mauti, ili kama vile Kristo alivyofufuka kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, hivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima. Wasikia vizuri vile anavyoeleza? Ngoja niparudie hapo ndo uelewe. Vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima. Kwa hivyo venye Yesu kwa imani Tuliteswa na yeye, tukasulubiwa na yeye, tukazikwa na yeye, kwa hivyo tukafufuka na yeye. Sasa kufufuka kwetu ni kuenenda katika mienendo mpya, tabia mpya, maisha mapya. Kama ulikuwa mwizi, we si mwizi tena. Unajua kama ulikuwa we ni mwizi na sasa hivi we si mwizi. Kwa hivyo hayo maisha ya kutokuiba kwako ni mageni. Kwa hivyo ndo utasema maisha mapya. Kama ulikuwa mwasherati na sasa we si mwasherati, kwa hivyo hayo maisha ya kuishi bila kufanya uasherati kwako ni maisha mapya. Sasa kama